Msikiti leo Ijumaa?
Leo nimekuja hapa, hakuna mwenye amepeleka huko kwa nini, kwa msikiti.
Ehe, ndio. Msikiti. Oh, pako tunaona sasa hujaunganisha dini yote. Kama ungekuwa umeunganisha dini yote, au ungengoja upelekwe, ungekuja mwenyewe.
Okay.
Sasa umesema wewe unaitwa, aha, unashiriki na kanisa gani?
Lazaro Bingo Gege. Sasa kanisa ambayo niko naye wakati huu, kwa sababu nimepitia mtihani ya KMC ya Kriabogalo.
Ehe, ndio. Ehe,
Sasa mimi ni mkuu wa duniani kwa kanisa yote ya duniani.
wewe ni mkuu wa makanisa yote ya nini?
Ya duniani.
Duniani. Unaabudu Mungu wangapi?
Mungu ni moja,
Mungu ni mmoja. Anaitwa nani huyu Mungu mmoja?
Mungu wa mbinguni
Mungu wa mbinguni. Ni wangapi?
ni moja tu.
Ehe, na Yesu unamjua?
Yesu pia namjua
Unamjua kama nani?
kama yule alitolewa damu yake kusafisha dhambi ambayo tumegawa kwa Mungu.
Ndiyo nakuuliza, unamjua ni kama nani? Mtoto wa Mungu ama nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Very good, very good. Yeye ni mwana wa, na umesema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Asante. Mtoto wa nyoka ni nini?
Mtoto wa nyoka ni nyoka, ni mbuzi, ni Mungu.
Mtoto wa mbuzi? Mtoto wa Mungu. Kwa hivyo una Mungu wangapi? Ogek, wewe unatudanganya una Mungu mmoja, lakini una Mungu wangapi?
Eh.
Wawili. Kwa maana kwa mfano, si una mtoto wewe nyumbani, si uko na watoto?
Niko naye,
Mtoto wako anakuwa binadamu, si binadamu?
ni binadamu.
Kwa hivyo wewe na mtoto wako mnakuwa wangapi? Wawili. Sasa sisi Waislamu tunasema Mungu ni mmoja, Nyasaye ena achiel kende.
Eh. Ya,
Ukisikia kende iko mwingine,
hakuna ingine.
lakini wewe unaongeza mwingine kwa nini? Mpe huyo Saidi.
Abubakar.
Marko 12:28.
Marko 12:28 inasema hivi, 12:28.
Ehe, ndiyo. Alafu alete swali Ogek. Ehe,
Na mmojawapo wa waandishi akasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
ndiyo. Ehe, ndiyo. Ehe, akamuulizaje? Katika amri zote mpatie. Huyu mwandishi anamuuliza Yesu katika amri 10 za Mungu ni ipi iliyo ya kwanza?
Eh.
Si ni kweli? Ya kwanza ni gani Bwana Ogek?
Ya kwanza ni Mungu akasema mwenye ako na yeye hawezi budi Mungu ingine, yeye ndiyo pekee.
Ehe. Ehe. Aha. Yeye ndio pekee, si ni kweli?
Ni kweli.
Aha, ya kwanza hiyo. Hebu sikia Yesu anasemaje?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndiyo. Ipi hiyo? Ehe. Ndiyo. Mpe. Yesu anasema Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye.
Ni mmoja.
Kwa hivyo Mungu wa Yesu na Mungu wako ni Mungu wangapi?
Mungu ni mmoja tu,
Kwa hivyo Yesu pia anayo nani?
ni Mungu
Anayo nani? Hebu rudia hapo asikie, teremka.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Bwana Mungu wetu. Bwana Mungu wetu ni Bwana.
Mmoja,
Ala, kumbe Mungu ni wangapi?
mmoja tu.
Asante sana. Uko na swali yote ya kuuliza kabla sijaanza kukuuliza swali yoyote? Wewe ulio swali Bwana Ogek, pengine una swali yote ya kuuliza.
Sasa saa hii hakuna swali, vile niliona kama uko hapa, hata kesho kama uko nilikuja na swali ambayo niko nayo.
Ehe. Ndiyo. Utakuja na swali.
Yeah.
Sasa mimi kabla sijakupatia kijana, nikuulize swali moja tu Bwana Ogek. Bwana Ogek, wewe unasema kwamba wewe unaamini Mungu mmoja lakini muongeza Mungu mwingine wa pili.
Yeah.
Sasa swali yangu linakuja hivi.
Yeah.
Sawa eh? Yesu ni mwalimu.
Uh-huh.
Hebu sikia anasemaje Yohana 13:13.
Yohana 13:13.
Ehe, alafu pia mwalimu pia nani? Nani wangu angalie mwalimu pia, simsahau mwalimu. Yani elekeza kila upande. Ehe, inasemaje?
13:13 inasema hivi, kitabu ni cha Yohana.
Ndiyo. Inasemaje? Ehe.
Nanyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Ndiyo. Ehe. Mpe mic. Nanyi mwaniita mwalimu na Bwana, ndivyo nilivyo. Yesu anasema yeye ni mwalimu, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo mimi na wewe tujue Yesu ni nani?
Yesu ni mwalimu,
Kama Yesu ni mwalimu, mwalimu akikufundisha kitu unafaa kuacha aliyekufundisha mwalimu,
umefuata njia yake,
unafuata njia yake. Ndio Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, si ni kweli?
ni ukweli.
Kwa hivyo mimi na wewe tumfuate nani?
Yesu
Yesu ambaye kwamba ni nani? Ni mwalimu, si ni kweli?
ni mwalimu,
Aha, kwa hivyo mimi Yesu ni mwalimu wangu, wewe ni mwalimu wako,
mimi pia yeah.
wewe pia ni mwalimu wako. Hebu sikia andiko moja tu, 26 36 Mathayo, alafu nikukaribishie kijana. Najua mimi ni mzee na ngoja wazee wenzangu kama nani Ogiek na wengine. Ehe,
26 39 36.
ndio anza 36. Ehe,
Inasema hivi 26 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
ndio. Ehe, teremka. Akawambiaje? Ndio, mpatie Ogiek. Bwana Ogiek, Yesu anaenda kufanya nini?
Anaenda kuomba
Ubarikiwe. Mpatie maiki. Ehe,
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
ndio. Kisha na kufanyaje? Ndio.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ehe, ndio. Kaeni. Teremka.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli,
Ndio. Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema.
Hebu Bwana Ogiek, Bwana Ogiek. Yesu anaomba Mungu, anaweka kichwa wapi?
Chini,
Ushawahi kufanya hivyo wewe?
nimeshaona
Ushawahi kufanya?
bado.
Bado. Kwa hivyo wewe si mwanafunzi wa nani? Bwana Ogiek, kumbe wewe si mwanafunzi wa nani?
Nasema Yesu,
Na watu wanaofanya hivyo wanapoabudu Mungu ni watu wa dini gani? Eh?
Waislamu
Kumbe Yesu ni nani? Bwana Ogiek, kumbe inatakana mtu akimwabudu Mungu aweke kichwa wapi?
Chini
Na watu gani wanaweka kichwa chini?
kama Yesu
Yesu. Alafu mwingine ni huyu, mpe huyo Saidi.
Abubakar.
Nenda katika Mwanzo 17:3.
Mwanzo 17:3 inasema hivi, 17:3 Mwanzo.
Ndiyo. Ehe. Ogiek wene.
Aone lazima, acha nimuoneshe hasa.
Ehe.
Inasema Abrahamu akaanguka kifulifuli,
Ndiyo. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akasema, mimi, inasema mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako.
Ehe. Ndiyo. Mpe. Ibrahimu anaweka kichwa wapi wakati anazungumza na Mungu?
Akaweka kichwa yake chini.
Ala, na wamesema watu wanaweka kichwa yao chini wakizungumza na Mungu ni watu wa dini gani?
Waislamu,
Kumbe Ibrahimu pia alikuwa nani?
Waislamu, Muislamu,
Yesu alikuwa nani? Hebu angalia Musa naye 34:8 Kutoka.
34:8 Kutoka 34:8 Kutoka.
Inasemaje? 8 Kutoka. Ehe.
Inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Inasemaje? Ndiyo. Ehe. Musa akafanya karaka. Allahu Akbar.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Ndiyo. Akainamisha kichwa chake hata nchi.
naye akasujudu.
Ehe. Mpe Bwana Ogiek.
Yes.
Musa naye mtumishi wa Mungu aliyepewa amri 10, wakati anazungumza na Mungu kichwa iko wapi?
Yeah. Chini,
Ibrahimu naye wakati anazungumza na Mungu kichwa iko wapi?
chini,
Daudi naye 95:6 Zaburi inasemaje?
Njooni tuabudu,
Ndiyo. Tamani njooni tuabudu, tusujudu.
tusujudu, kisha
Mpe Ogiek maiki. Bwana Ogiek, naye Daudi anaweka kichwa wapi?
sema chini.
Asante, ubarikiwe.
Asante.
Na kumbe wanaoweka kichwa chini wakati wa ibada ni watu wa dini gani?
Waislamu,
Kumbe Ibrahimu alikuwa dini gani?
Muislamu,
Daudi alikuwa dini gani?
Muislamu, Muislamu, Muislamu,
Musa alikuwa dini gani? Muhammad alikuwa dini gani? Ibrahimu na Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Ogiek naye dini gani? Ogiek, wewe naye dini gani?
Mimi vile niliunganisha hizi vitu yote, mimi ni mkuu.
Sasa wewe Sasa wewe si mkuu. Wewe unamshinda Daudi.
Hapana, Chini,
Daudi ameweka kichwa wapi? Kumbe na wewe kama unataka kufuata Daudi weka kichwa wapi?
Chini yote,
Waunganishe dini hiyo. Kama Yesu aliweka kichwa wapi?
chini, chini,
Musa akaweka kichwa wapi? Bado nani?
mpaka mimi pia chini.
Ukiweka chini utakuwa dini gani?
Muislamu.
Kuanzia lini? Ogiek, kuanzia lini?
Sema. Vile niko hapa sasa,
Ehe.
tuko tukua pamoja.
Sasa tunakuwa pamoja wapi? Mpe hayo zaidi.
Abubakar,
72:18 Qur'ani, alafu nikukaribishe mwalimu.
endelea tu mwalimu, iko sawa kabisa.
Ya Rabbi tusikieni.
Wallahi iko sawa kabisa.
Sawa sawa mwanangu.
72:18, 72:18 Qur'ani
18. Inasemaje mwanangu? Ehe. Alafu tupate vitu zingine mbili hapo. Ehe.
72:18.
Nasemaje mwalimu?
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim, 72:18, na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Wanaojie, kumbe misikiti yote ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Kumbe wewe unafaa kwenda wapi?
Kwa msikiti.
Alafu uabudu namna gani?
Vile Musa aliabudu.
Ukiabudu vile Musa aliabudu utakuwa dini gani? Wanaogieki.
Sema.
Hebu kwanza Waislamu mkono juu. Waislamu wangapi tuko hapa? Waislamu. Haya, asante. Alafu pia kuna Waislamu wa shule. Hebu Wakristo wa kweli wangapi? Wakristo wa kweli. Ah, vipi bro? Mambo safi. Ah, asante. Naona kwa kazi ndugu yangu, ubarikiwe sana. Muhimu kutafuta unga wa watoto si ni muhimu sana? Asante sana. Hebu tumesema Waislamu wangapi? Sijaona mimi. Ah, asante sana. Barikiwe sana ndugu yangu Osepna Amosi. Ni wewe intie. Wewe tu. Idhinade. Ah, Musa, tusalimie na mimi bwana. Njoo tusalimiane ndugu yangu, hata kama ni hivyo sogea basi karibu. Acha nimsalimie huyu ndugu, habari? Kidogo naonekana na roho safi, naomba kusalimia. Yesu anasema wenye roho safi wataona uzima wa milele. Au vipi bro? Ah, teremka. Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Duncan.
Duncan nani?
Ochungo.
Uchungo. Idhina Diomera.
Maber baba.
Intie. Kelie wacha.
Wach matie.
Ah, asante. Mosngani, Mosngani. Salimia jamaa, unajifunza Kijaluo. Unajua Kijaluo kizuri bana. Bed pinyo mera matine, bed pinyo matino mera. Nataka kupatia zawadi alafu uende. Zawadi tu alafu uende. Saidi, njoo msalimie kijana hapa mara moja.
Naam.
Njoo msalimie kijana mara moja. Umpe zawadi, usimwache bila zawadi.
Ndugu, chukua mic hata nishasahau. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Umesema unaitwa Duncan.
Mwenyewe.
Very good. Karibu sana. Wewe Duncan ni dini gani?
Mimi naomba katika kanisa linaitwa New Second Salvation African Church.
We, sawa, hiyo ni ya Waislamu ama ni ya Wakristo?
Wakristo.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Mwenyewe.
Asante sana, karibu sana katika meza, sawa?
Asante.
Na usiwe na wasiwasi. Ushawahi sikia kitabu cha Qur'ani?
Nimewahi sikia lakini sijawahi soma.
Haujawahi soma? Hebu sikia Qur'ani nakwambia nini mwalimu. Qur'ani 5:82. 5:82 Qur'ani.
Qur'ani 5:82 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Kabisa Asante. Na kama kuna mtu ana swali kabla hatujaendelea, meza iko wazi, aje aulize swali. Twende mwalimu.
Na utaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam, Mpe rafiki. Kumbe Qur'ani inasema rafiki ya Muislamu ni wale wanaosema sisi ni kina nani?
Wakristo.
Kumbe Mkristo ni rafiki ya nani?
Muislamu.
Asante, karibu sana. Sasa wewe ni Mkristo na umemtajia kanisa lako, sawa? Unamwamini Bwana Yesu?
Naam.
Je, unamwamini Yesu alikuwa akiingia nyumba gani ya ibada? Maana mimi Muislamu naingiaga msikitini, wewe Mkristo unaingia kanisani, sawa?
Naam.
Yesu aliingia wapi?
Yesu alikuwa anaingia
Soma tu, usiogope. Njoo, njoo, njoo msaidie. Omera, kuja. Kuja umsaidie, usiogope. Alikuwa anaingia wapi?
Hekaluni.
Wanasema hekaluni. Je, nani amesema hekaluni? Mama, habari ya leo? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu njoo nisalimie. Mama, njoo nisalimie. Yaani hapa raha tu. Raha kweli. Wangapi wanasema raha? Ala, Wakristo mwezi sema raha. Wangapi raha? Haya, mama, hebu kaa pale. Waislamu tunaomba kiti moja. Kiti moja hapo. Mama, msalimie mzee hapo. Pumzika tu hapo, usiogope mama. Hebu mpe mama kidogo. Mama, habari ya leo? Unaitwa nani?
Naitwa Alice.
Alice. Naomba kwa dakika 5 peke yake, sawa? Tumpatie Mungu, si ndio? Wacha kwanza nimalizane na huyu, sawa? Mpe maiki kwa sababu ako na haraka. Rafiki yangu, wewe unasema Yesu alienda wapi?
Naam. Hekaluni.
Hekaluni. Je, uko na aya ya kuonesha Yesu alienda hekaluni?
Niko nayo.
Uko nayo?
Naam.
Nisaidie. Nisaidie. Kama hauna sema sina. Uko nayo?
Niko nayo.
Haya, nisaidie tafadhali, tusaidiane. Hapa tumekuja kusaidiana. Kwa taarifa, mtu asije akaona akaja akasema Waislamu wamekuja kujionyesha vile wanajua. Hatujui sana, tumekuja ili tufundishane. Wewe kile Mkristo unajua uje unifundishe, na kile mimi Muislamu najua unifundishe. Lakini sheria ni ngapi? Moja peke yake. Usiseme maneno ya mdomo, maneno ya Qur'ani ama maneno ya Biblia. Uko na aya katika Biblia?
Lakini wakati huu sina Biblia hapa.
Ati hauna Biblia? Hiyo Biblia mpe Biblia, tena mpe zote. Mpe African Bible, mpe King James Version, mpe Implemento, mpe zote. Biblia zimejaa hapo.
Naam.
Hiyo Biblia iko hapo. Hebu mpe mzee kidogo kitambo nani aingie katika. Mzee, nimesikia unasema unaitwa nani?
Sema. Lazaro Binga Ogege.
Lazaro. Wewe ndio yule Yesu akisema Lazaro shuka chini, ni wewe ulishuka?
Zakayo.
Oh, ule ni Zakayo, ni Lazaro. Samani nimekosanisha.
Ya.
Sasa mwalimu amekufundisha vizuri sana. Wasemaje uwe Muislamu? Uislamu dini nzuri, dini ya Yesu, dini ya Ibrahimu. Ndugu, umepata? Umepata? Haya, wasemaje uwe Muislamu?
Muislamu iko sawa
Uislamu iko sawa
kwa sababu ni rafiki ya Mkristo.
kwa sababu Muislamu ni rafiki ya Mkristo, sawa?
Ya.
Hebu tusikie Mungu anakuambia nini, sawa? Ushawahi somea kitabu cha Qur'ani?
Bado.
Bado. Ushawahi ona Qur'an?
Bado.
Muoneshe Qur'ani mwalimu, alafu nifungulie Qur'ani 2:138 asikie utamu wa Qur'ani. Umeona Qur'ani mzee wangu? Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, alafu imefasiriwa kutoka Kiarabu kuingia Kiswahili, kutoka Kiarabu kuingia Kizungu. Soma mwalimu.
Inasema kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe, Uislamu,
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
shikilia andiko, mpatie mzee wetu. Mzee, kumbe Qur'ani inasema Uislamu ni pambo. Nani alipamba?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Je, Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Vitu vizuri.
Kitu kizuri. Kwa hivyo kama Mungu amepamba Uislamu, Uislamu ni dini.
Mzuri.
Haya, mpendelee.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Ehe, mpe rafiki. Mungu anasema kuweni na nyinyi kina nani?
Muislamu.
Sasa mimi tayari nimekuwa nani?
Muislamu.
Bado nani? Wewe ni Muislamu. Imebaki wewe kuwa nani?
Mimi ni mkubwa wa madhehebu wote.
Wewe ni mkubwa wa madhehebu yote.
Yeah.
Nani alikupatia ruhusa uwe mkubwa wa madhehebu yote? Uko na andiko imekupa ruhusa?
Mungu ndiye mpewa hiyo.
Mungu ndio amekupa hiyo.
Ndiyo.
Kwa kitabu gani? Qur'ani ama Biblia?
Kwa upande ya Biblia.
Wapi katika hiyo andiko unisaidie?
Timotheo, 1 Timotheo 8:13.
8:13. Haya, twende 8:13. Ndugu umepata? Ameshikwa na stress, pole. Umepata?
Anasema acha tafuti, hana haraka. Anasema
Wasemaje ndugu?
Nasema sina wasiwasi
Umepata tayari?
kidogo tu, lakini iko sawa.
Haya, hujapata, takusaidia. Mpe mwalimu, endelee. Soma.
First Timotheo ngapi?
1 Timotheo 3:8-13.
3:8-13 inasema First Timotheo 3:8-13 inasema hivi: vivyo hivyo, vivyo hivyo mashemanzi na wawe wastahamilivu,
Inasemaje? Vivyo hivyo, naam, mashemanzi wawe wastahamilivu,
si wenye kauli mbili,
sio wenye kauli ngapi?
si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo,
Kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo.
si watu wa kutamani fedha na aibu.
Mpatie ndugu yangu. Kwanza umetoa aya nzuri kabisa.
Yeah.
Mungu anasema mshemanzi, sawa, afalii kuwa na kauli ngapi?
Sawa. 2.
Akuwe na kauli ngapi?
1.
Kama ni Mkristo awe, kama ni Muislamu awe.
Mkristo, Muislamu.
Ina maana unafalia uwe. Qur'ani imesema uwe nani? Haya, mpatie ndugu hapo. Nilikuwa nataka atafute aya. Rafiki, umepata aya?
Bado nafanya utafiti tafadhali.
Sasa angalia, si unampenda Bwana Yesu
Nampenda,
kabisa 100%.
nampenda,
Akikwambia simama utasimama, akikwambia kaa chini utakaa.
nampenda, nitakaa.
Yohana 14:6 mwalimu. Yohana 14 aya yake ya 6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yesu anajibu anasema, mimi ndimi njia, kweli, njia na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Mtu haji kwa Baba. Mpe rafiki. Rafiki, kumbe Yesu anasema yeye ndiye nini?
Naam, hiyo njia.
Ndiye njia, si ni kweli?
Naam,
Uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba mpaka afuate njia ya nani?
ya Yesu
Ina maana tukimfuata Yesu tutapata uzima.
wa milele.
Sawa sawa.
Naam,
Ikiwa Yesu ameenda 1, 2, 3 akaingia kanisani, mimi na yeye tutaingia wapi?
kanisani.
Na kama alienda 1, 2 akaingia msikitini, mimi na yeye tutaingia wapi?
Bado hapo tu.
Hapo hapo unakataa kwa msikiti. Kwa msikiti unakataa.
Hapana,
Oh, akienda 1, 2 akiingia msikitini tunaingia wapi?
tunaingia msikiti.
Haya, very good. Mwalimu, hebu tuone Yesu aliingia wapi? Luka 4:16.
4:16 akaenda Nazareti.
Akaenda Nazareti.
Acha nataka kuona, mfungulie baba, sija kasema tunasoma tu na kichwa.
Haya, sawa. Ni uongo. Naam.
Angalia hapa wadwa. Inasema 16 akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
16, naam. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe maiki rafiki.
Naam,
Kumbe Yesu siku ya Sabato kwa desturi yake, unajua nini maana ya desturi? Shika maiki hapo, usishike kama msanii, shika maiki hapa katikati. Unajua nini maana ya desturi?
naam,
Nini maana yake?
tabia zao.
Very good. Kumbe tabia Bwana Yesu siku ya Sabato anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ina maana kama mimi na wewe tunampenda Bwana Yesu, tujifuate kwa Yesu, si ni kweli?
Naam,
Tutajipata tumeingia nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Unajua nini maana ya sinagogi?
Naam,
Ni nini?
ni mahali amini nyumba ya
Nyumba
wa kuhubiri Mungu.
ya kuhubiri Mungu, sawa.
Naam,
Wewe ungesema hivyo, mimi ningeulizwa ningesema ni gari ya moshi. Lakini kati ya mimi na wewe na Biblia, nani kweli?
Biblia
Very good. Hebu tuangalie nini Biblia inasema. Si unaamini Biblia imeandikwa na watu wameongozwa na Roho wa nani?
Takatifu.
Roho Mtakatifu anaweza danganya?
Na
Hawezi danganya. Mwalimu, kurasa wa 1029, leta hiyo ya 4 hiyo hapo, sinagogi. Soma ndugu.
msikiti wa Wayahudi.
Asanti. Kumbe sinagogi maana yake ni msikiti ya kina nani?
Wayahudi.
Myahudi akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Islamu.
Very good. Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu,
Asante. Kwa hivyo Yesu alikuwa kabila gani?
Muislamu, Yahudi, msikitini,
Alikuwa Myahudi, si ni kweli? Akaingia wapi? Ina maana Yesu kama ameingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu,
Na kama tunampenda Yesu, mimi na yeye tuwe dini gani?
Muislamu,
Mimi tayari ni Muislamu, amebaki nani?
mimi
Wasemaje wa Muislamu? Takbir! Wasemaje wa Muislamu? Sheikh sema, oh gari. Naam, anataka kupita kidogo. Waislamu tusaidiane hapa kidogo. Tulia tu hapo kijana. Wa milele, si ni kweli?
Naam,
Wasemaje umfuate Yesu upate uzima wa milele? Uko tayari? Anacheka. Uko tayari? Unaamini kitabu cha Biblia?
naamini,
Unaamini kabisa? Nataka nikutolee mifano miwili, sawa?
naam, naam,
Alafu turudi kwa mama. Leo hii ukiona mtu siku ya Jumapili ama Jumamosi anapiga magoti namna hii, sawa?
naam,
Alafu amefunga macho, anaomba katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, huyo ni wa dini gani?
wa Katoliki, Kristo wenyewe,
Yaani ni Mkristo, si ni kweli? Very good. Na ukiona mtu siku ya Ijumaa anaenda Allahu Akbar, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu, naam,
Muislamu, si ni kweli? Na unaamini kitabu cha Biblia?
naam,
Biblia ikikwambia kitu utafuata.
nafuata,
Mwalimu, Ufunuo Yohana 22:18 kama sijakosea.
Ufunuo Yohana 22 mstari wa 18 au mstari wa 8 nasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo,
Naam. Mstari wa 8. Rafiki huyo ni Yohana, anasema nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo. Endelea.
na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
endelea.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi,
Naye akaniambia, angalia Yohana, usifanye hivi,
mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii
mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii.
na wale washikao unabii wa kitabu hiki,
Mpe kwanza rafiki, si unashika maneno ya kitabu cha Biblia?
naam,
Hebu tuone Biblia na kuamrisha nini. Endelea.
na wale washikao maneno ya unabii wa kitabu hiki Biblia, wamsujudu Mungu.
Cha Biblia, msujudie Mungu. Mpe rafiki, tumsujudie nani?
Mungu
Ina maana ukifuata Biblia sawa, utafanyaje?
ndiye Mungu, naam,
Utamsujudia Mungu. Watu wakikuona unamsujudia Mungu hivyo, watasema umekuwa dini gani?
Muislamu,
Ina maana hata Biblia inataka uwe nani?
ndiwe Muislamu.
Sasa wewe tu ndio utakataa. Sema bismi. Sema bismi.
Bismillah.
Uko tayari kuwa Muislamu? Maneno rahisi.
Okay.
Angalia, hatukutumbukizi kwa maji ya baridi, sawa, wala hatukung'oi meno.
Naam, naam, naam,
Nasikia mwalimu anasema kuna ibada zingine za dini zingine ukiingia unang'olewa meno. Hapa ni maneno tu unarudia. Unakubali ya kwamba Mungu ni mmoja, unakubali Yesu ametumwa na Mungu, unakubali manabii wote wametumwa na nani?
na Mungu.
Basi simple, unakuwa Muislamu, unapata uzima wa milele.
Amen.
Umeona, ni mambo rahisi.
Naam.
Wasemaje? Ama bado?
Okay.
Ama kuna twende.
Nami kwangu kenye najua,
Naam.
ukitaka kujua wenye wanafuata maneno ya Sabato ni Waislamu,
Wanafuata vizuri, si ni kweli?
vile Yesu alikuwa anafanya.
Asante sana.
Hiyo ndio kenye najua.
Ehe.
Naam.
Hiyo ndio
Na hata Wakristo ambao wanasema hao ndio wanajua Mungu, kwa upande wangu najua Waislamu ndio wanafanya kenye Yesu alisema kwa taratibu.
Asante sana.
Naam.
Sasa imebaki wewe kufanya nini?
Kufuata Yesu.
Very good. Na ukimfuata unakuwa dini gani?
Naam.
Yaani wewe ushajua ukweli, ni ile tu Mungu akufungue. Na tunaambiwa katika Uislamu la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kwa dini, sawa?
Naam.
Pengine wewe mwenyewe nafsi yako kama haijakubali, tunakuombea Mungu akufungue kifua chako, si ni kweli?
Amen. Amen.
Mungu akuoneshe njia ya haki uweze kuifuata, sawa?
Amen. Amen.
Lakini ushaiona, ni wewe tu unafanya inakuwa ngumu, sawa? Pengine uko na swali ungependa kuuliza?
Lakini usijali, bado kuna muda.
Sitajali, bado kuna muda. Mungu akuzidishie umri ili upate kuwa Muislamu.
Amen.
Haya, patia mama nimsalimie.
Nenda pale, alafu mama kuja hapa karibu.
Sawa.
Mama kuja, songea karibu dada.
Songea karibu na vitabu. Mama, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Sawa tu ndugu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Tumia maiki.
Ndiyo,
Wewe ni Muislamu sio?
mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo, sawa? Je, uko na swali la kuuliza?
Mimi
Wewe
sina swali, lakini labda wewe.
nikuulize wewe. Wewe ni Mkristo, si ni kweli? Nisaidie na mimi niwe kama wewe Mkristo, si ni kweli? Je, unafuata mtume gani aliyekuwa Mkristo? Mfano, mimi ukiniuliza nafuata Uislamu nimetoa wapi? Sawa? Nataka tusaidiane. Simple tu, sitaki nikuwekee mambo mazito. Sawa? Nimetoa hapa, mwalimu nisomee Qur'ani. Qur'ani 626. Homa naye imenikalia kiatu.
Ndio maana na niseme nataka mama huyo kidogo ni nataka hekalu hapa.
626 nakupatia tu saa hii.
6:16 homa kidogo.
626.
626. Imeshafika mwalimu.
Sawa, asanti.
Inasema na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe mama yangu. Mama, kumbe Qur'ani inasema na hii dini ya Kiislamu ndiyo njia Mola wako imefanya nini?
Wamenyoka.
Imenyooka. Asanti sana. Sasa wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Ndiyo,
Ni Mkristo kama nani? Kama mtume yupi? Ama wapi pengine katika Biblia Mungu alisema muwe wa Kristo? Nisaidie mama.
kama Yakobo.
Yakobo alikuwa ni Mkristo.
Ndiyo,
Je, uko na hiyo aya Yakobo alikuwa Mkristo?
lakini nimejua, lakini nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo. Unasemaje nikusaidie?
Unaweza tu kunisaidia.
Nikusaidie, si ndio? Mwalimu, kwanza nifungulie Qur'ani 2:132. Hapo hapo kwa Yakobo. Jambo pa.
Qur'ani 2:132.
Habari ya leo.
Bariki mchungaji.
Sinisalimie tu ndugu yangu. Anapendeza sana. Anakaa mtumishi wa Mungu. Habari ya leo ndugu. Unaitwa nani?
Ni Joy au nabii
George au Nabii?
ya kasi.
Oh, nabii ni jina ya kazi.
Ubarikiwe.
Nimejulikana hapa kama nabii,
Wewe ni nabii hapa hivi.
kana hapa kama nabii. Saa ya kuwa unataka nabii utanipata.
Aya, asante. Hebu msalimie mwalimu wangu pale.
Nabii, njoo nisalimie.
Nabii. We. Leo tuko nabii, tuko na nabii.
Karibu sana nabii, ubarikiwe sana. Unaweza keti dakika moja kuliko usimame, keti tu dakika moja.
Amevaa suti vizuri.
Tunamaliza, keti alafu namalizana mama alafu utapewa.
Pumzika tu kidogo.
Utapewa kipaza sauti.
Ndakupatia kipaza sauti, kaa tu tumalizane na mama.
Oh,
Nilikuwa napita, kuna mtu anasubiri mimi huko, kwa hivyo siwezi kukaa hapa, ila tu naweza kusaidia huyo mama jinsi kwa sababu alisema ya kuwa ye amesahau kidogo kulingana na swali aliyoulizwa huko pale.
Hebu niangalie nabii. Hebu kaa kidogo kimsaidiaga. Pumzika hapo.
Sawa, ukiniruhusu niende nisaidie mtu huko alafu nirudi. Naweza sema ya kuwa kulingana na jinsi huyo mama alisema ya kuwa amesahau, Kristo ni Kristo, ni jina ya mtu.
Naam. Kristo. Oh, asante sana. Yaani umetusaidia kabisa. Kumbe Kristo ni jina la nani?
Nasema usiende haraka, ni jina ya mtu, ila huyu mtu alikuwa na wafuasi yake.
Siendi haraka. Asante. Alikuwa na wafuasi wake.
Imeandikwa kwa mahali, imeandikwa hiyo, sitaki nitaje kwa nini, bali tu ni maandiko takatifu ya kwa wakati hao walikuwa wanapita Antiokia.
Taja tu, taja.
Antiokia ilikuwa mji kama hapa Ndhiwa, watu wa hapo wa ulimwengu wanaoishi hapo, akamuita hao wenye walikuwa wanamfuata Yesu, hao ni Wakristo.
Yaani haujadanganyana. Naam.
Jinsi mtu naweza sema hapa ya kuwa hao watu wanaopita hapa Ni wa wuod Chief Aogindo. Thank you.
Asante, usiende.